Kinasababisha ajali za barabarani? Unaweza ukajiuliza swali hilo na usipate majibu ya moja kwa moja, kwani ajali zinaendelea kutokea na kuchukua uhai wa mamia ya watu. Ripoti ya hali ya uhalifu na usalama barabarani ya mwaka 2023 inaonyesha ajali kuongezeka kwa mwaka huo ikilinganishwa na mwaka 2022, na hapa wahusika wakubwa ni madereva, abiria na watembea kwa miguu.
Overtaking zimekuwa wakati fulani ni changamoto. Unakuta dereva anasogea karibu zaidi na gari inayofuata, ana overtake bila kujua mbele pana nini. Hali hiyo husababisha ajali za mara kwa mara.
Kwa hiyo ninachowashauri kama madereva wenzangu, mpunguze kuchati, mpunguze mwendo barabarani kwa usalama wa raia, kwa usalama wa familia za watu, kwa usalama wa abiria.
Chanzo cha ajali barabarani ni ulevi. Madereva wengi wanaendesha magari wakiwa ni walevi.
Kutokana na ongezeko hilo, mamlaka zimeanza kutekeleza mkakati wa kupunguza au kumaliza kabisa, huku wadau wakishauri mbinu bora zaidi.
Elimu ya barabarani bado haitoshi, haiwafikii walengwa, haiwafikii madereva, haiwafikii wananchi wa kawaida kama sisi huku kujua gari linapokuja nikitaka kuvuka nifanyeje, nitazame kulia, kushoto, kufanya hivi na kadhalika.
Askari wa usalama barabarani waendelee kuwa wakali kuchukua hatua pasipo kuona muhali kwa wale wanaokiuka makosa ya usalama barabarani.
Moja ya hatua ambazo kama mamlaka tunachukua ni mfumo wetu mama, mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mabasi, mfumo wa VTS. Mfumo huu umekuja na matokeo chanya kwa kiasi kikubwa, umepunguza ajali kwa kiasi kikubwa, pia umepunguza madhara yanayotokana na ajali.
Utoaji wa elimu tunaamini kwamba unamjengea maarifa mtumiaji wote wa barabara, kuanzia madereva vyombo vya moto hata wafugaji na mtu yote ambaye atatumia barabarani. Tunaamini kwamba mtu akiwa na uelewa wa kutosha juu ya taratibu, sheria na kanuni za usalama barabarani, basi atafuatia sheria hizo, atazifuatilia sheria hizo na kuhakikisha kwamba anazitii na kuziheshimu. Na wale ambao wamekuwa wakikiuka sheria vile vile tutatengeneza timu maalum ya ufuatiliaji kuona kwamba wanafuata sheria za usalama barabarani.
Hivi karibuni Shirika la Afya Duniani WHO limesema ajali za barabarani ndio chanzo kikuu cha vifo vya watoto na vijana wengi wenye umri wa miaka 5 hadi 29. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.